Okay. Thank you sana Mr. Speaker. Kwa nafasi hii ambao umeweza kunipatia kiwa mbele ya Mheshimiwa Deputy Speaker na MCA wa Port Reitz Ward. Karibu sana. Kwa majina ni kama vile umesikia ni John aka Wajackoyah, #TingishaMti hapa ndani la bunge la Changamwe. Mheshimiwa Deputy Speaker, kwanza kabisa kabla sijaenda mbali, mtu hugusia pale kwanza ambao panamwasha zaidi. Mr. Deputy Speaker wa bunge ya pale Assembly, kwanza kabisa ningeomba ukaweze kuangalia hapa katika hili bunge letu. Kwa wakati mwingine tunakuwa na mijadala, mada zinakuwa tamu kupita kiasi, inabidi tunapitisha yale masaa yetu ambayo tunastahili kukaa hapa, na giza inabidi sasa litusukume kutuondoa hapa, kwa sababu kwa mara nyingi sana huwa tunakuanga na medias wetu, na kwa bahati nzuri tumebarikiwa, tuko na moto ndio umekuja mpaka hapa. So ningeomba Mr. Deputy Speaker ukaweze kutuangalilia suala letu mahali hapa, tukaweze kuwa tuna discuss mada zetu mpaka mwisho tunamaliza. Lile lingine, hii upande ya hizi taa za mulika mwizi Backstreet, Mr. Speaker, kusema kweli zimekuwa na shida mingi sana. Hata ni vile tu ungelichelewa kidogo hapa, ungeangalia hata for example, hata kama jambo tayari tunaongelea ambayo iko pale hivyo, inabaki tu kazi yake ni kusinzia sinzia saa zote, zinazima zima. Mr. Speaker, sisi wengine tunarauka asubuhi saa 10, saa 9 kwa masuala ya kwenda kibarua kutafuta kazi kunini, kufanya shughuli zetu, kupata riziki zetu za siku. Hii njia unakuta ni giza tupu, taa hazijulikani ni wakati gani zinastahili kuwaka, ni wakati gani zinastahili kuzima, kwa zimezima. Waweza kuwa ni mchana unakuta zimewaka, yaweza kuwa ni usiku unakuta ni giza, waweza kuwa ni mchana ukakuta sehemu hii okay, kuko na giza, usiku ukakuta zinawaka. So yani sijaelewa shida haswa ni nini, na ili ni bwana Deputy Speaker, ili ni suala ambalo linastahili kuwa la muhimu sana kwa ajili ya security ya watu wakati wanapotembea vizuri, ukiwa unatembea ukiwa mahali ambapo unaona, na si wakati ambapo tulikuwa tuko na mambo na masublocation sijui ni saizi tuko katika serikali ya ugatuzi. So yani kila kitu saizi tunastahili ukipata kwa haraka venye inavyostahili kulingana na wakati, na ni wajibu wetu kuwa na street light ambazo zinawaka, ambazo zinaonekana. So naomba utakaporudi pale uende ukatangaze wazi, ukasema kuwa Changamwe Ward wanalia kwa sababu ya street zao, taa zao haziwaki, hazifanyi kazi. Hata ile mulika mwizi ya pale saizi venye tunaongea iko hapa Malandi pale Changamwe Primary, mara inafanya leo, kesho unakuta haiko. Yani kuna time unaweza amka umerauka, unakuta hii area ni giza tupu. So ninaomba hilo swala ukaweze kulifikisha na ukaweze kuelezea mheshimiwa wetu ambao tulimchagua Bwana Shariff Nassir ya kuwa tunamtambua na tunamhitaji kwa sababu inakuja pia 2027 pia yeye atatuhitaji na tuko na imani naye sana.
Hamjambo wanabunge. Leo Kiswahili itatamba leo, si namna hiyo? Ama mnafikiri Kiswahili ni shida? Thank you, Deputy Speaker. We ni speaker wetu. Mambo ya deputy hiyo ni story ingine. Kwetu wewe ndio speaker, si ni ukweli? Yule anayefika karibu na nyinyi ndio we, yule pia ni wetu, lakini anayefika karibu ni nani? Thank you, Deputy Speaker, and to me a speaker. Mheshimiwa, we have so many challenges. Tuko na challenges mingi sana, ambapo one nikitaka kuuliza sana hii issue ya revolving fund, mheshimiwa.
Ilipitishwa this year, early this year. What is happening about it? Because ilipopitishwa, you were seated within that bench na you orchestrated hiyo motion na ikapita, and we are seeing laxity ya implementation by His Excellency the Governor and his administration. The second thing is about college bursaries. Mheshimiwa, I'm very sure you know about this. Bursaries za colleges hazijapeanwa for two consecutive years. We are wondering, colleges, those are tertiary colleges, we have universities wenye wanafanya vocational trainings, na hizo ndio unapata wengi wetu, most of our kids, most of our brothers ndio wanaweza afford kuenda, not ku afford kuenda, but because of performance imewabidi tuende kwa vocational trainings, na saa zingine pia expenditure ya kwenda universities, because unapata kwamba most of the clusterings zenye zimefanywa university imewalemea wazazi, because wengi inabidi waende parallel courses, mheshimiwa. So that is about college university bursaries ya county government. Sijui ni nini naendelea kuhusu hiyo. Then the question of academic performance, because tunajua there is a department in the ministry, in the department ya education kwa county government, mheshimiwa. We don't know what they are thinking about performance, because ukiangalia performance, academic performance ya watoto, most of the students, pupils in this area, county of Mombasa, imeenda chini. Na could be because of what I could think, because that is my observation, because we are now bringing a memorandum to you, Deputy Speaker. Hii inawezekana kwa sababu maybe hawa walimu wapewi motisha, ama changamoto iko kwa familia, chakula, so watoto wanasukumwa tu shuleni waende wakae kule, wazazi at least wakitafuta. So about remuneration ya walimu, nafikiri umenielewa. Motivation, ile motivation kuhusu hiyo about, because CBC pia tuko nayo saa hii, kuna watoto wengine tena wanaenda junior secondary school, si ndio? Na ukifuatilia sana unapata kwamba kuna fees, wazazi saa hii wameanza kupata changamoto. It is around 10 to 15,000 inatakikana by next year. Watoto wenye wanaenda CBC, those are what in CBC, wenye wanaenda junior secondary, absolutely. Na kuna from grade 6 to 7, wao ni starters. And then there's another one, Deputy Speaker, almost last but not least. Kuna changamoto tumepata sana ambapo maybe ulikuweko ndani kwa upande mwingine. His Excellency the deputy, the former governor Joho alikuwa amepeana bursaries kwa vocational trainings. Unapata kwamba most of the students wenye walienda kule kufanya mtihani, certificates zao bado zimekwama pale because this payment have not been said, I mean discussed or ijakamilishwa kule. So sijui hii utatusaidiaje because watoto wamekwama, certificates zimekwama kule. Ukienda kwa hii inaitwa National Coast Polytechnic, ukienda all over, Mr. Speaker, we are having challenges. Then the second, the last, now the last, Mheshimiwa, what about the co-curriculum activities, sports? Sahii watoto wamerudi nyumbani, si namna hiyo? Si watoto wamerudi nyumbani? Ni changamoto sababu tuli expect sahii tusikie kwamba mheshimiwa umeanza a kind of a sporting activities yenye ina hold hawa watoto, inawamotisha, like one point on a other issue ya kwamba hii issue ya youth awareness in terms of peer pressure and peer group through your fundings, mheshimiwa, what about it? Nafikiri tena ya mwisho kabisa mheshimiwa, nikienda kukaa, si tunong'onezee Changamwe hii, unaonaje? Namna hiyo, namna hiyo. Wanaume mnaogopanga kuuliza mheshimiwa akikuja hapa, si huwa mnauliza Waluda? Yaani mnangoja mpaka jogoo ndiye asimame namna hiyo. Thank you, Mr. Speaker.
Asante sana. Tulikuwa tumesahau na sekta muhimu sana. Asante sana Thomas kwa kunikumbusha.